1, 2.
Visanga kweli kweli. Haya, tuanzie kwa kutimka. Tunaangazia maandalizi ya mashindano ama mbio za Eldoret City Marathon ambazo zitakuwa zinaandaliwa Aprili 26 mwaka huu, siku ya Jumapili wiki hii, na mle ndani wanariadha chipuka na wale hasa wazoefu watakuwa wanasaka kusepa na pale ushindi na juu yake kuweka kibindoni shilingi milioni 3.5. Waandalizi wanasema semaje kuhusiana na mashindano haya wakiongozwa na mkurugenzi Moses Tanui? Je, kutakuwepo na mabadiliko yoyote kizingatiwa kwamba ni baadhi ya hasa mbio za marathon ambazo ni kubwa zaidi si tu barani Afrika bali kote duniani? Naungana na mwenzangu Elvis Kosgei ambaye yupo katika jijini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Elvis Kosgei, hali vipi? Maandalizi yako vipi na wadau wanazungumziaje hasa mbio hizi za makala ya 7 za Eldoret City Marathon?
Na maandalizi ya mbio za Eldoret City Marathon yamefikia kilele, na hii leo nitakuwa nazungumza na baadhi ya wadau husika watuambie jinsi watakavyojiandaa, matarajio yao ni gani na itakuwa na maana gani hasa kwa uchumi wa kaunti ya Uasin Gishu. Nitazungumza na mshirikishi mkuu wa mbio hizi ambaye ni Moses Tanui, atuambie tu maandalizi yamefikia wapi.
Tumejiandaa kamili, tumetengeneza barabara ama tumepima barabara kulingana na sheria ya AK na World Marathon Running. So tumetengeneza barabara na barabara yetu imekuwa measured na AIMS. So tuko tayari kukimbia because jana tulimaliza kupima barabara. Leo registration inaendelea na tutafunga registration yetu tarehe 23 ili tupate nafasi ya kupeana numbers na ku verify wanariadha wetu because wanatakikana kuwa na namba ya Athletics Kenya. So hiyo ndio muhimu sana, na ningependa kueleza wanariadha tena, sisi tunakimbia kwa usafi, hatutaki watu wenye wanakunywa madawa. Tutakimbia kwa usafi, tutakuwa na ADAK na tutaendelea kusafisha maneno ya madawa hapa Kenya. So Eldoret City Marathon tuko mbele kuangalia kwamba wakimbiaji wenye wanakimbia wako safi na hawajatumia dawa. Kwa sponsors wetu tunawaalika ya kwamba sisi tuko tayari, mkuje tuende pamoja kwa hii barabara ya kusupport wanariadha wetu because hapa ni mwanzo ya wale wanariadha wapya wenye hawajaenda ng'ambo na wenye wanajitayarisha kupata managers ama kupata kampuni ya kiatu. So hapa ndio tunajenga wanariadha wadogo na wale wakubwa, na ningependa kuwajulisha ya kwamba hapa Uasin Gishu, Nandi na Elgeyo Marakwet, wanariadha wanafanya mazoezi kwa miaka 5 bila kupata mahali ya kwenda. So wakikuja hapa wakimbie namba 1 mpaka 20, au wa managers wanakuja na kufanya na kuchukua hawa. So hapa ni kama pace ya kupea nafasi hawa wakimbiaji wakimbie. So tungependa kuwa na ma sponsors wetu tusaidiane pamoja ili tusaidie wanariadha. Sana sana ningependa kupongeza gavana wetu kwa kuchukua hii marathon kuwa ni mtoto wake ili asaidie wakimbiaji. Hata Ministry of Sports wameingia na kutusaidia, so sisi wote hii national government na county government tunaona mkono yao. So sana sana sisi tunafurahi sana governor, unasaidia watoto wetu, so tunapenda sana kuwashukuru sana kama vile umetusaidia.
Asante. Mwisho, gavana, je, mbio hizi zitakuwa na maana gani kwa uchumi wa kaunti ya Uasin Gishu? Wakazi watarajie yapi, na kile kitita cha pesa ambayo mshindi atapata, unaona kwamba itawasaidia vipi wanariadha chipukizi katika kukuza talanta zao katika siku za usoni?
Kwanza nachukua nafasi hii kukaribisha wahusika wote ambao wangependa kupatikana na kukimbia kwa ile race ya marathon ya Eldoret City kwamba karibuni sana. Pia washikadau ma partners wetu ambao wametusaidia tuhakikishe kwamba hii event inakuwa successful. Tunaambia kwamba karibuni sana.
Pia tunajua wakati huo tutakuwa na wageni wengi sana. Eldoret imechukulikana sana kwa kupokea wageni, na mimi najua wageni wakikuja hapa watatafuta mahali pa kukula, watatafuta mahali pa kulala, watatafuta mahali pa kufanya biashara zao hapa. Na mimi nataka niwaambie wafanyabiashara wetu wa Uasin Gishu kwamba tukuwe na ule moyo ule ule ya hospitable heart, hospitable spirit ya kukaribisha wageni na kuonyesha njia. Wengine wanataka wangependa kuuliza sport shop iko wapi, wengine wanataka kuuliza kuna nini wapi. Tuwaonyeshe na tuonyeshe ile roho ya mkunjufu hiyo kwamba Eldoret hapa ni nyumbani kwa watu wengi. Na mimi najua hao wakimbiaji watakuwa na pesa kwa sababu watakula nini, watalala wapi, wanategemea hapa Eldoret City. Kwa hivyo wafanya biashara tuonyeshe ile roho yetu ya uchangamfu ya kukaribisha na kuattract investors na wakimbiaji na hao watu wote. Hiyo prize money ya 3 million, hizo pesa tungependa izunguke hapa Eldoret kabla wajaenda kwao, tunapatia nafasi kwamba at least wajue mahali biashara gani wangeweza kuanzisha, wangekaa wapi, alafu wajue to know the city very well. Kwa hivyo mimi najua hiyo siku ya mchezo hiyo itakuwa ni siku ya kubadilisha uchumi wetu hapa hivi. Tutakuwa na pesa mingi zinazunguka. Jinsi tumekuwa kule awali, tumekuwa na City Marathon before, tumekuwa na Devolution Conference, tumekuwa na Music Festival na Eldoret tumekuwa na ability ya kuhost hao watu wote. Kwa hivyo tuko na uwezo, tuko na nia. Pia kwa partners wetu tunawapongeza sana kwa sababu hawajatu let down. Sisi tunasema kwamba partners wa Uasin Gishu County na viongozi pia wa NOREB wote tungependa tuhusike ili tuonyeshe dunia kwamba tuko na talents ambazo watu wangependa kujua sasa, very rare talents. Kwanza wale watoto wadogo tuwapatie nafasi. Vile Moses amesema ni kwamba kuna watu wangependa kukimbia lakini hawajui wanaanzia wapi na watatokea wapi. Wale wanaishi karibu karibu hapa, siku hiyo wakikimbia na wafaulu, sponsors wanakuja wanashika hawa, trainers wanakuja wanawashika na kufungulia njia waende kuparticipate kwa zile games kubwa kubwa.
So binafsi yako tutarajia utakimbia mbio gani?
Mimi nataka nikimbie ya ile ya 1 mile ya wazee wale short races, na mimi na encourage viongozi, nimeona wako na majority leader hapa, waheshimiwa MCAs, wafanyikazi wangu, wakina mawaziri na chief officers, sisi wote tuhusike kwa kukimbia, sio kukimbia kukuwa namba moja, kimbia tu kumarket hata city peke yake, kwamba hata governor anakimbia. Wanakumbuka siku ya baskeli, ile race ya baskeli, nilikuwa ndani, alikuwa mstari wa mbele na nilizunguka mpaka nikamaliza, na tukakuwa na jina mzuri sana. Kwa hivyo tunataka kusifia mji wetu, tunataka kusifia huyu mji kwa sababu tuko na talents. Wakimbiaji wote ambao wamefaulu Kenya wanaishi hapa Eldoret. Mfano moja ni Moses mwenyewe, yeye mwenyewe ako nyumbani hapa hivi na wengine wengi. Sawa sawa.
Naam, asante sana. Nimezungumza na baadhi ya viongozi na washirikishi wakuu wa mbio za Eldoret City Marathon na maandalizi wanasema yako kabambe, ni kusubiri tu siku ya Jumapili ambapo tutajua hasa mbivu na mbichi.
Mbivu na mbichi, mwanahabari wetu Elvis Kosgei, shukran zaidi, na tumai kwamba pia nawe utakuwa unatimka katika baadhi ya vitengo vya mbio hizo. Kumbuka kwamba ni mbio ambazo zitakuwa zinavutia wanariadha chipuka na wale wazoefu, baadhi wana